Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo Bwana ametupa neema, yeye mwenyewe vile apendavyo kuweza kushiriki neno hili na kufundishwa na Roho Mtakatifu, yeye kwa mapenzi yake yaliyo matimilifu sana. Nikushukuru wewe ambaye unatenga wakati kusikiliza. Hakika Bwana uweza wake na nguvu zake, baraka zake zikazidi kuwa pamoja nawe na kukutangulia kila majira na kila nyakati. Somo tulilo nalo siku ya leo linasema Mungu huangalia vizazi ndani ya mtu. Mungu huangalia vizazi ndani ya mtu, ama Mungu hutazama vizazi ndani ya mtu. Kwanza nitaomba nimshukuru Mungu na utapata kuendelea. Jehova Bwana Mungu mwenye nguvu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Uwepo wako ni mkuu sana, wema wako ni wa ajabu. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine wa kufananishwa nawe. Maarifa yako e Bwana ni ya ajabu, nayo ndiyo ambayo ni uzima wetu. Tunaomba sema nasi saa hii, sema na kila mmoja mmoja Bwana vile unavyokusudia kwa mapenzi yako yaliyo matimilifu. Roho Mtakatifu tawala saa hii kwa uweza wako na nguvu zako. Neno lako ambalo hupandwa kama mbegu ili kuchipusha, kuja kama mvua ili kuinua tena mahali palipolala, ili kuinua tena mahali palipo pa chini. Nashuka chini, Jehova Bwana, uongezeke. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Waweza kunisaidia kusema amen. Naam, katika somo tulilonalo nasema ya kwamba Mungu anaangalia vizazi ndani ya mtu. Mungu anaangalia vizazi ndani ya mtu. Katika maandiko matakatifu kwenye Biblia, katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, afu tutakwenda kuangalia tena hiyo hiyo Mwanzo 17 mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Nikianza kusoma katika Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26 mpaka 28, Mungu anasema katika maandiko matakatifu, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maandiko matakatifu kuanzia mstari huu wa 26, kama tumetembea pamoja mahali pale waweza kutazama, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu pia anapoendelea pale anasema wakatawale. Tukianzia mahali hapo, kwa wale wataalamu wa lugha wanaosema katika habari ya upatanisho wa kisarufi, wale wataalamu wa lugha wanafahamu ya kwamba Mungu anaposema na tumfanye mtu, mtu ni mmoja, alafu anaendelea wakatawale. Aha, amekuwaje sasa mmoja, alafu mbele yeye mwenyewe Mungu wetu anasema wakatawale? Kumbe anaanza na mtu mmoja, alafu ndani ya mtu mmoja kuna wengi ndani ya mmoja. Anasema mtu akasema tufanye mtu mmoja, lakini anaendelea yeye mwenyewe anasema wakatawale. Kumbe kuna watu wengi ndani ya mtu mmoja. Nitakwenda tutazame pia katika hiyo hiyo Mwanzo 17, tumtazame Ibrahimu, jinsi ambavyo Mungu ananena na Ibrahimu, alafu tutapata mjumuiko mzuri wa somo letu. Mwanzo 17 mstari wa 4 mpaka wa 6. Maandiko yanasema katika Mwanzo hiyo sura ya 17 4 mpaka 6, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Katika mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Mahali hapa Mungu anamwambia mtu mmoja, amwambie watu wawili mahali hapa, anamwambia Ibrahimu mmoja, anampa ahadi iliyo kubwa sana isivyo kawaida, ya kwamba katika mtu mmoja, ndani ya mtu mmoja anasema atakuwa ni taifa kubwa. Ndani ya Ibrahimu anamwambia kuna taifa kubwa, alafu si taifa tu, alafu na wafalme watatoka kwake. Huyu Ibrahimu wakati huo yuko mmoja, yuko peke yake, lakini anaambiwa na kwamba analo taifa jingi ndani yake, anao wafalme wengi ndani yake. Kwa hiyo kumbe Mungu yeye anamwona Ibrahimu mmoja, lakini hamuoni Ibrahimu kama mmoja, bali anamwona Ibrahimu kama taifa, anamwona Ibrahimu kama wafalme wengi waliopo ndani yake. Uko peke yako mahali hapo ulipo, lakini Mungu hakuoni wewe kama mmoja ulipo. Anaona taifa ndani yako, anaona wafalme ndani yako, anaona watu wengi ndani yako. Ndani ya wewe mmoja, Mungu anatazama taifa kubwa, wala hakuoni mmoja kama ulivyo. Sasa tujiulize maswali machache ya kwamba kwa nini Mungu alimuumba mtu, alianza kumuumba mtu mmoja na sio watu wengi kwa pamoja? Kwa nini Mungu asingeamua kusema ya kwamba amemuumba Adamu, akamuumba na Hawa, alafu aumbe na mwingine, aumbe na watu, aumbe watu wa Tanzania, aumbe watu wa Ulaya, aumbe watu wa wapi? Alianza na mmoja kwa sababu gani? Lakini pia tupate kuangalia kwamba namna gani sasa mbegu ndani ya mtu mmoja ama uzao ndani ya mtu mmoja inaweza kuathiri vizazi vijavyo. Namna gani huyu mtu mmoja aliyebeba hatima za wengi anaweza kusababisha mafanikio ama kutokufanikiwa kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kumbe ndani ya mtu mmoja Mungu alianza mtu mmoja kwa sababu ndani ya mtu kuna uzao, ndani ya mtu mmoja iko mbegu. Ni mfano wa mbegu za nafaka zingine. Tunapanda muhindi, hatupandi punje 30 katika sehemu moja. Tukisema uoteshe muhindi, tunapanda punje moja ya maharage ama ya muhindi, tukitegemea katika hii punje moja ya hii nafaka ndipo kutatokeza punje nyingi sana. Kwa hiyo ndani ya mtu mmoja, ndani yako uko uzao mwingi sana ambao umewekwa, na hii ni kanuni ya kiungu. Kwa hiyo hapo ulipo, hapa nilipo, kila mtu ana vizazi ndani yake, ana vizazi vinamtazama yeye. Amesimama kama lango, lakini kuna uzao mwingi sana ambao unamfuatia huyu mtu, na kufurahi ama kulia kwa uzao huo uliopo nyuma ya mtu kunategemeana na kitu gani unakiamua kukifanya siku ya leo. Kwa hiyo kile unachokifanya siku ya leo ndicho ambacho kinaamua namna gani uzao nyuma yako utakuja kuwa. Kusimama kwa uzao nyuma yako kunategemea ni jinsi gani siku ya leo wewe umesimama. Vile ambavyo upo siku ya leo ndivyo kunakoamua ni namna gani vizazi vyako vitakuja kuwa katika wakati unaokuja. Katika maandiko matakatifu anasema tena, katika maandiko matakatifu anasema Paulo ya kwamba kwa kukosa mtu mmoja hukumu iliingia ulimwenguni, lakini pia kwa mwenye haki mmoja wote tulihesabiwa haki, ambaye ndiye huyo katika Kristo Yesu.
Nitaomba kusoma ni Warumi 5:17. Anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Maana yake kwa kupitia mtu mmoja, kwa sababu yeye amebeba uzao, kupitia kukosa mtu mmoja watu wote wakahesabiwa kuwa na hukumu. Kwa sababu gani? Watu wote wanatokana na mtu mmoja kwa sababu ya uzao uliowekwa ndani ya mtu mmoja ambaye ni baba yetu Adamu, ambaye ni mtu wa kwanza Adamu. Kwa kuwa wote walitokana na Adamu, hivyo kwa kukosa mtu mmoja, maandiko yanasema wote walihesabiwa hukumu. Lakini kwa mmoja tena, Yesu Kristo, ambaye alikuja kugeuza sasa na kutuhesabia haki. Kwa haki yake mmoja sote tukahesabiwa kuwa na haki. Kumbe mtu anapotenda, ninapofanya, unapofanya jambo lolote siku ya leo, linaamua namna gani kizazi chako kitakuja kuwa. Unapofanya jambo lolote lile, linaamua ni namna gani kizazi chako kitakavyokuja kuwa katika namna ya muonekano wowote kilivyo. Kwa hiyo jambo lolote unalolifanya hufanyi peke yako siku ya leo. Jambo lolote unalolitenda hutendi peke yako. Neno unalozungumza huzungumzi peke yako, lakini unazungumza na vizazi vilivyoko nyuma yako. Kwa hiyo katika haki, unapofanya ibada hufanyi ibada peke yako. Unapokuwa madhabahuni huwe madhabahuni peke yako. Unapokuwa katika hali ya unyenyekevu na katika hali ya utakatifu, hauko peke yako, ni pamoja na vizazi pia vinafanya pamoja nayo, kwa sababu wewe umebeba uzao wa vizazi vyako. Ndiwe uliye chanzo, ndiwe uliye utangulizi, ndiwe uliye mbegu kwa ajili ya vizazi vingi kuja kusimama, kwa ajili ya vizazi vingi kuja kuonekana. Unapotoa sadaka yako, hutoi sadaka peke yako, unatoa sadaka pia na vizazi vyako. Hutoi sadaka peke yako, unatoa sadaka pamoja na vizazi vyako. Kila jambo unalolifanya hufanyi peke yako. Kwa hiyo kwa namna nyingine, mtu anapofanya uovu wa namna yoyote hafanyi peke yake, anafanya na vizazi vyake pia. Mtu anapofanya uovu, anapofanya maasi, anapofanya dhambi, iwe zinaa, iwe ni dhambi ya namna yoyote, hafanyi peke yake, anafanya pamoja na vizazi vilivyoko ndani yake, kwa sababu kila analolifanya yeye si yeye peke yake, ila anafanya pamoja na kile kilichopo ndani yake. Bwana atusaidie sana. Kumbe kila jambo ambalo mtu analifanya yeye hafanyi peke yake, anafanya pamoja na vizazi ambavyo viko ndani yake. Ndiyo maana tunahitaji sana kukaa katika njia za kumpendeza Mungu, katika utakatifu, katika matendo yaliyo mema mbele za Bwana, kwa sababu kila ambacho tunakifanya hatufanyi peke yetu, tunafanya pamoja na Mungu. Unapokuwa katika bidii ya ibada, maana yake vizazi vyako vipo katika bidii ya ibada. Unapokuwa katika namna njema ya kutenda matendo matakatifu, katika mazungumzo na katika lugha ambazo si za matusi, si za uongo, maana yake unatenda pamoja na vizazi hayo, hizo njia za kumpendeza Bwana. Na vizazi vyako pia vinatembea katika namna hiyo hiyo. Tunapomtolea Mungu kwa namna fulani, hatutoi peke yetu, tunatoa pamoja na vizazi vyetu ambavyo viko ndani yetu. Ndio maana katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Nuhu. Yeye Nuhu alipata haki alipata neema machoni pa Bwana, akahesabiwa haki. Alipata neema machoni pa Bwana. Yeye kwa sababu ya kutembea vizuri na Mungu, anapofika wakati ya kwamba kuna gharika, anaambiwa aingie yeye na jamaa yake yote. Nitasoma katika Mwanzo, inapatikana katika Mwanzo 7 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 7 na mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo ya Nuhu na jamaa yake yote wanapata neema Ya kuokolewa. Ni kwa sababu Nuhu alitembea pamoja na Bwana, na kwa sababu ni kanuni ya Mungu ya kwamba kila mtu anao uzao ndani yake, kila mtu anavyo vizazi ndani yake. Ni kanuni ya Mungu katika uzao wa mwanadamu, katika kuendelea kwa watu, katika mtawanyiko wa namna yoyote wa uzao wa mwanadamu. Hii ni kanuni ya Mungu ya mtu mmoja kusimama, mtu mmoja kuchaguliwa kwa ajili ya wengi, mtu mmoja kufanyika njia kwa ajili ya wengi. Nawe hapo ulipo umebeba hatima za watu wengi, umebeba majibu ya familia. Mungu humchagua mtu mmoja, yeye asimame kwa ajili ya wengi. Mtu mmoja anakuwa mtangulizi, alafu wengine wanakuja kupita katika ile njia ambayo mtangulizi amepita. Kwa hiyo kama mtangulizi alipita vizuri, na vizazi vya nyuma vitapita vizuri. Kama mtangulizi alipita katika hali ya uovu, na vizazi vinavyokuja vitapita katika njia ambayo mtangulizi amepita. Mungu huchagua mtu mmoja asimame kwa ajili ya wengi. Alimchagua Ibrahimu akasimama kwa ajili ya taifa la Israeli, akawa ni lango la mataifa mengi, akawa ni lango la wafalme wengi. Alimchagua Nuhu, Nuhu akasimama kuwa ni lango la wengi kupona, ni lango la wengi kupata nafasi, ni lango la wengi kufurahi. Kwa nawe hapo ni lango la wengi. Umebeba hatima katika familia, hatima ya familia, majibu ya familia yako mikononi mwako, majibu ya watoto wako yako mikononi mwako, majibu ya wengi ambao yamkini huwajui kabisa, nayo yapo mikononi mwako. Kwa hiyo maamuzi yako leo ndiyo ambayo yataamua kizazi chako, familia yako iwe ya namna gani. Utakapokwenda, nitakapokwenda katika haki, tutakapokwenda katika njia ya kumpendeza Mungu, maana yake na vizazi vyetu pia vinakwenda katika njia hiyo hiyo. Ila mtu anapokwenda katika uovu, maana yake inaamua kizazi chake kinakwenda katika uovu vile vile. Ndio maana kuna namna unaweza kutazama ya kwamba kuna mababu alipita kipindi fulani, lakini baada ya miaka fulani watoto wanaozaliwa unaona ya kwamba wanatembea katika njia zile zile ambazo babu zao walipita. Kuna watu ambao walipita wakafanya agano ya kwamba wao hawatakuwa watu wa elimu, wao watakuwa watu wa kusoma, wao watakuwa watu wa kufanikiwa kiuchumi, hawatakuwa watu wa namna fulani. Na walipofanya makubaliano nyakati hizo katika babu zao, wanashangaa na watoto wao kuna matokeo wanayapata ambayo ni sawasawa na yalivyokuwa kwa wazazi wao, kwa babu zao. Ndio maana kuna mtoto anaweza kaambiwa kwamba huyu mtoto ni kama babu yake. Maana yake kama babu yake alikuwa na njia hizo, anaambiwa kama babu yake ndivyo alivyo huyu mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye babu yake kwa uzao aliokuwa nao na jinsi alivyotembea, kama alitembea katika uovu, maana yake na mtoto pia anakuja kutembea katika njia ile ile ambayo yeye alitembea, yeye aliye mtangulizi wake. Kwa hiyo maamuzi ya kizazi yako mikononi mwako siku ya leo. Mtu anapoamua kutembea na Mungu, unapoamua kumpokea Yesu, unapoamua kutembea katika wokovu, ndipo ambapo kizazi chako kinapata neema na kutembea ndani ya Yesu na kutembea katika nafasi, katika uzima. Ndipo ambapo majibu ya kizazi chako yanakuwa katika amani. Hakuna namna kizazi chako kitapata majibu chanya ya maisha. Hakuna namna watoto wako, hakuna namna wajukuu wako, hakuna namna watu wasiokujua ambao wanakutegemea, ambao wamefanyika kuwa mtangulizi, watapata majibu yao wewe ukiwa mbali, ukiwa tofauti na katika mstari wa Yesu Kristo na katika njia za kumpendeza Mungu. Mtu akiwa tofauti na mstari tu wa Yesu, lazima kizazi chake kitapata majibu, lakini majibu yenye machozi sana, majibu yenye taabu na kujutia sana, kwa sababu aliyetembea mwanzo, aliyekuwa amebeba uzao ndani yao, aliyekuwa amebeba uzao wao, alitembea katika namna ambayo si ya Mungu.
Ndiyo maana siku ya leo tunahitaji sana kukaa katika msingi wa Mungu, kumpokea Yesu na kuokoka, kwa sababu hapo ndipo kuna usalama wa vizazi vyetu, ndipo ambapo kuna uzima wa vizazi vyetu, kutenda matendo ya kumpendeza Mungu katika njia zetu zote, kutembea pamoja na Mungu, kutembea katika utakatifu kwa namna isiyo kawaida, kwa sababu ndiyo inayoamua vizazi vyetu vitakuwa ni vya namna gani, ndiyo inayoamua uzao wetu utakuwa ni wa jinsi gani. Katika siku ya leo, ili utazame ya kwamba mtu mmoja amebeba majibu ya watu wengi wasio na idadi. Ndiyo maana siku ya leo watu wengi wa jinsia ya kiume wanapigwa sana vita. Kuna vita sana iko kwa ajili ya watu kutafuta kuteketeza uzao. Ndio maana watu wanaibuka katika ushoga, watu wanaibuka katika ndoa za jinsia moja. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kwamba kuua uzao ulioko ndani ya mtu, kwa maana wanafahamu ya kwamba huyu mtu kwa sababu anayo majibu ya wengi, anayo majibu ya familia, anayo majibu ya watu wengi toka pande nyingi ulimwenguni. Ndipo ambapo roho za giza na madhabahu za mwovu shetani zinapomvamia mtu na kuleta ajenda za ushoga na kuleta ajenda za kila namna za ndoa za jinsia moja. Lengo ni kutafuta kuua uzao, kuua majibu yaliyobebwa na mtu mmoja. Kwa maana wakisha kuwa mtu mmoja kisha kuwa amepotea, hajapotea peke yake. Mtu mmoja anapojiingiza katika matendo ya uovu, katika matendo ya ushoga, katika matendo ya yote yasiyofaa, haingii yeye peke yake, anaingia yeye na uzao wake, anapotea yeye na vizazi vyake vyote. Ndiyo maana kuna hizo madhabahu za giza na madhabahu za mwovu shetani za kutafuta kuua uzao ndani ya mtu ambao umewekwa na Mungu mwenyewe aliye hai. Kwa mahali popote pale unapoona ndoa halali ya mke na mume inapingwa, jua hapo ni mpango wa Ibilisi wa kutafuta kuua uzao uliopo ndani ya mtu, kuua uzao uliobebwa katika matumbo ya mtu mmoja, katika tumbo la mtu mmoja. Maana tumbo, tunaposema tumbo la mwanamke si tumbo tu, lakini ni mahali ambapo Mungu amepachagua, amepaweka maalum kwa ajili ya kuhifadhi majibu ya vizazi vingi, majibu ya watu wengi. Maana mtu mmoja anapozaliwa anakuwa na majibu ya watu wengi sana. Kwa hiyo tumbo si tumbo tu katika kawaida, lakini ni mahali ambapo Mungu amepachagua kwa ajili ya kuhifadhi majibu ya vizazi vingi sana. Ndiyo maana kuna wakati kuna kuwa na ndoa, kuna vita katika ndoa za jinsia moja. Mtu anapoacha kuwa na ushirika wa ndoa iliyo halali na kujiingiza katika ndoa ya jinsia moja, maana yake yeye anaua kabisa, anachinja, anateketeza vizazi vyake, anapoteza majibu ya vizazi vingi wanaomtazama, anapoteza majibu ya watoto wengi wanaomtazama yeye akiwa kama mtangulizi. Hiyo ni wakati ambao unatuhitaji kukaa vizuri ndani ya Yesu, kukaa vizuri katika msingi wa Mungu aliye hai. Hapo ndipo kuna majibu ya vizazi vyetu. Umebeba majibu ya vizazi vyako, unayo majibu ya watu wengi wanakutazama ulimwenguni. Unapopita mahali popote, fahamu una majibu ya watu wengi. Wewe waweza kuwa sababu ya vizazi vingi kulia ama vizazi vingi kufurahi katika Bwana. Waweza kuwa ni sababu ya vizazi vingi kupata taabu ama vizazi vingi kupata burudiko katika Kristo Yesu. Hiyo maana tunahitaji kukaa pamoja na Bwana, aji kukaa ndani ya huyu Yesu Kristo Mungu aliye hai, kupokea neema ya wokovu, kumkubali Yesu na kuishi katika njia zake. Hapo ndipo kuna usalama na ndipo kuna uzima wa vizazi vyetu. Utambua mahali popote ulipo, mahali popote unapotembea, mahali popote pa kazi, fahamu kabisa siku zote jua linapochomoza na jua linapozama, Jua ndani yako hauko peke yako. Jua mahali hapo ulipo hauko peke yako. Na kuna wakati ambao mtu anaweza kujitazama ya kwamba yeye ni kama sasa amekata tamaa, yeye hana mwelekeo kabisa. Yeye akiangalia mfumo wa familia yake uliopo, akiangalia mfumo wa mahali fulani uliopo, anaona ya kwamba yeye ni kama si chochote. Hapana, wewe si chochote. Si kwamba wewe si chochote, wewe una majibu bila kujalisha mfumo upoje katika familia yako, mfumo upoje katika kazi yako, mfumo upoje katika mahali hapo ulipo. Fahamu pamoja na mfumo, kuna wakati familia inaweza ikawa na sauti, ukawa na ufahamu. Siku zote tunatembea ukijua familia yetu sisi ni watu ambao ni wa kiwango cha chini, sisi ni watu ambao ni maskini, sisi ni watu ambao hatuna elimu, hatuwezi kufika mahali. Mimi, wewe si ninyi. Mungu hatazami wengi, anakutazama wewe peke yako. Kwa hiyo pamoja na mfumo ambao upo kwenye familia, mfumo uliopo katika mahali fulani, Mungu anamtazama mtu mmoja, hatazami wengi, anakutazama wewe peke yako. Akamwambia Gideoni, inuka e shujaa. Hakwenda kwenye familia ya kina Gideoni katika ile Waamuzi. Ukiangalia katika Waamuzi nitasoma Waamuzi 6 ile mstari wa 12 mpaka 13. Anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Alafu Gideoni anajibu nini? Kwa sababu ya mfumo ambao aliufahamu upo kwenye familia yake, kwa mfumo ule ulivyomwathiri, anasema Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Kwa Gideoni anaambiwa pamoja, anafahamu kwamba mfumo kwenye familia yake ni watu ambao kwenye vita wameshindwa, ni watu ambao hawawezi. Kwa hiyo ikatengeneza sauti fulani, ikatengeneza mfumo ya kwamba wao ni watu wa kushindwa. Lakini malaika anapokuja hamwambii Gideoni kama mtu ambaye ni maskini, hamwambii Gideoni kama mtu dhaifu. Anamwambia malaika wa Bwana, anasema malaika wa Bwana, mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe. Alafu hamwambia kwamba mtu dhaifu, anamwambia e shujaa. Kwa hiyo anamwambia Gideoni mmoja, haendi kwenye familia ya kina Gideoni akasema Bwana yu pamoja nanyi. Anamwambia mtu mmoja ambaye pamoja na mfumo uliompa dalili ya kwamba wao ni watu wa kushindwa, lakini anamwambia Bwana yupo pamoja nawe, e shujaa. Kwa hiyo nawe Bwana anakutazama wewe mmoja, pamoja na mazingira usiyoyaelewa ya kwamba ni mazingira ambayo hawezi kukupeleka mahali. Mungu atazame mazingira, anakutazama wewe mmoja, na ndani yako anauona ushindi. Hakuoni mtu dhaifu, anakuona mtu mwenye majibu ya vizazi. Hakuoni kama mtu mwenye kulaumu na kulalamika, anakuona kama mtu mwenye kuinuka. Hakuoni kama mtu mwenye kulala chini, anakuona kama mtu mwenye kwenda maili za mbali sana, mwenye kwenda umbali ulio mrefu sana. Hakuoni kama mtu ambaye ni wa kushindwa. Kwa hiyo hapo inuka, tazama ya kwamba unayo majibu ya vizazi, unayo majibu ya wengi wenye kukutazama. Ni wakati wa kutembea pamoja na Bwana, wakati wa kutembea pamoja na Mungu, ili vizazi vyako viwe na usalama katika Bwana, ili wanao, ili watu wasiokujua na usiowajua ambao wameamriwa kuja kupata majibu kupitia wewe hapo ulipo. Unahitaji kukaa, ninahitaji kukaa katika Bwana, tunahitaji kukaa katika Bwana. Ni kupitia njia ya kumwamini Yesu na kukaa katika Bwana ndipo ambapo hapo kuna majibu ya vizazi vyetu, ndipo ambapo hapo kuna majibu ya watoto wetu, ndipo ambapo kuna majibu ya kila namna na kila jinsi ambayo Mungu ameamuru vizazi vije kupata majibu kupitia hapo ulipo. Si wakati wa kujitazama kama mtu dhaifu.
Ni wakati wa kujiona ya kwamba wewe una majibu ya vizazi vingi, na ndivyo ilivyo. Lakini njia pekee ya kutembea ni kukaa vizuri na Mungu aliye hai, ni kukaa vizuri katika njia za Bwana, na kukaa vizuri katika maelekezo yake, na kukaa vizuri sawasawa neno lake. Hapo ndipo kuna furaha ya vizazi vingi ambavyo wanakutazamia kama mtu aliyebeba majibu kwa ajili yao. Haijalishi mfumo unasemaje, haijalishi hali ya uchumi inasemaje, lakini kwa kuwa upo hapo, basi tajua una majibu kwa ajili ya vizazi vingi ambavyo vinakutazamia, kwa ajili ya watu wengi ulimwenguni ambao wanakutazamia na wameamriwa wewe uje kusimama kuwa majibu kwa ajili yao. Utakaposimama, vizazi vyako vimesimama. Utakaposinzia, utakapolala, vizazi vyako vimelala. Utakaposema siwezi, maana yake vizazi vyako ni haviwezi. Lakini unaposimama, maana yake vizazi vyako navyo vimesimama. Unapoinuka, vizazi vyako vimeinuka. Unaposarenda ukasema ya kwamba umeshindwa, si wewe peke yako, na vizazi vyako vimeshindwa. Wewe si wa kushindwa katika jina la Bwana, bali ni mwenye ushindi ulio mkuu, bali ni mwenye kutembea katika misingi ya Bwana, bali ni mwenye majibu katika vizazi vingi, katika wakati huu tulio nao, katika wakati huu ambapo vizazi vingi vina maswali juu ya hatima zao, wewe unayo majibu katika jina la Bwana. Katika wakati ambao watu wanajiuliza mengi juu ya nyakati zilizopo, lakini Bwana amekutazama usimame katika majibu kwa ajili yao. Kwa kuwa tu unao uzao ndani yako, fahamu tayari kuna vizazi vinasubiria majibu kutoka kwako. Kwa kuwa tu unao uzao, fahamu kuna vizazi vinangoja majibu kutokea kwako, majibu ambayo Mungu ameweka kwako, na usimame kama lango na mtangulizi. Hivyo maamuzi ya leo yatahitaji, yataamua namna gani kizazi chako kisimame. Katika jina la Bwana wa majeshi, usimame, nisimame katika njia za Mungu aliye hai. Hakuna kitu kitakachokuzuia katika jina la Bwana wa majeshi. Hakuna mfumo utakao kuintafia, hakuna mfumo utakao kunyamazisha na kukuonesha ya kwamba wewe ni mdhaifu. Hakuna kitu, hakuna mazingira yatakayoziba, yatakayozimisha majibu ambayo yamewekwa ndani yako. Hakuna hali yoyote itakayosimama, hakuna madhabahu za giza itakazosimama kunyamazisha majibu ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Hakuna hila za yule adui zitakazosimama kunyamazisha majibu ambayo Mungu ameyaweka ndani yako kwa ajili ya vizazi vingi, bali utasimama kuwa mtu wa baraka, bali utasimama kama mwenye majibu katika Kristo Yesu, kama mwenye majibu katika vizazi ambavyo viko vinakutazama, katika vizazi ambavyo viko vinakutazama, ukiwa mtangulizi, ukiwa ndio uliyesimama, ukiwa ndio uliyechaguliwa na Bwana kwa ajili ya vizazi vingi. Bwana amekuchagua ili wengi wapate majibu chanya, ili wengi wapate masuluhisho yao, ili wengi wafurahi, wamtazame Bwana na sio wewe, wamtazame Bwana na sio mimi, wamtazame Bwana na sio yule ambaye amesimama katika majibu. Maana utukufu wote na uweza wote ni wa Bwana Mungu aliye hai. Mungu ameweka majibu ndani yako ili vizazi vingi vimtazame Bwana na sio mimi, vimtazame Bwana na sio mwanadamu, katika utukufu wake na uweza wake. Simama kama shujaa na sio kama dhaifu. Simama kama mwenye majibu na sio mwenye kilio. Simama kama askari na sio mtu aliye dhaifu. Na uweza wa Bwana na mkono wa Mungu wa majeshi uwe pamoja nawe katika kila nyakati na katika kila majira. Bwana akubariki sana. Tembea na simama kama shujaa. Tembea na simama ukifahamu ya kwamba unayo majibu kwa ajili ya vizazi vingi. Neema ya Bwana Mungu wetu, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nawe.
Tembea katika ushindi, tembea katika kuendelea pasina kuogopa, pasina kuwa na hofu, ukifahamu ya kwamba unayo majibu kwa ajili ya vizazi katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo. Mungu amewekeza vitu ndani yako ili wengi wapate majibu katika wakati tulio nao. Simama kama shujaa, simama kama askari, na uweza wa Bwana upitao fahamu zote, upitao namna zote, ukawe pamoja nawe, ukawe ni mshindi katika kila jambo, katika jina la Yesu. Waweza kunisaidia kusema amen. Amen.